Mulinisikia nikisema siku ya Mashujaa, nilisema katika ile mpango tuko nayo, kwa sababu mpango yetu ni ya kuunganisha Kenya na kusukuma mambo ya maendeleo. Ile mambo hatukuweza kuyatekeleza kwa Big Four kwa sababu ya mambo ya rege na mambo mengine mengi. Mimi nimesema hiyo mpango ya Big Four mahali imebaki, tutajumuisha ndani ya hii bottom up, ndio tuweze kutimiza ahadi yetu kwa watu wa Kenya. Na hii ndio mpango, my friends. Vile tulikuwa tumekubaliana ndani ya Big Four ya kwamba agenda ni vile hawa vijana watapata kazi, ndio tukatengeneza mambo ya housing, agro processing, value addition na manufacturing. Mimi nawaambia mwaka ujao, agenda ya kwanza, priority ya kwanza, kwa budget ya kwanza tutaweka bilioni 100 vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four kwa miradi na mipango itakayopatia hawa vijana wetu ajira kwanza. Yes, hapo ndio priority iko. Tunaelewana? Mimi nataka niwaulize watu wa Gilgil, nataka niwaulize, sisi wengi wetu hapa ni wazazi, ni kweli ama si kweli? Mi nawauliza, kuna nyumba ambayo haina mtoto amemaliza shule? Si wako wengi? Si wamemaliza shule? Tumewalipia karo, wako na certificate, wako na diploma, wengine wako na degree wengine, lakini saa hizi kwa kukosekana kwa ajira, hawa watoto wetu vijana wanahangaika. Wengine wameingia hata kwa ulevi, wengine hata uhalifu imetunyang'anya, wengine wameingia hata kwa madawa, wengine wameingia hata kwa depression, kwa sababu hatuna mpango kamili ya kuhakikisha ya kwamba hawa vijana wako na ajira. Na ndio mimi ninasema ajenda ya kwanza mwaka ujao, kwa mapenzi ya Mungu, tutaweka bilioni 100 katika mipango na miradi itakayopatia hawa watoto wetu vijana wa Kenya nafasi ya ajira. Tunaelewana watu wa Gilgil? Tunaelewana? Tunaelewana? Sikizeni, unajua hii Kenya iko na madharau na kiburi mingi. Sasa nyinyi niwaulize, mtu mzima mwenye akili timamu anaweza kutuambia aje ati kwanza hawa watoto waendelee kuhangaika, ati twende kwanza tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya rais, tuongeze vyeo ya viongozi, tuongeze sijui mamlaka ya nani, ati hawa vijana wangojee? Sio ni ujinga? That's foolishness. Hiyo ni ujinga bwana, hiyo ni ujinga. Na ili tuondoe hiyo ujinga, lazima tuweke serikali ambayo inaelewa priorities ya Kenya ni gani, ama namna gani, watu wa Gilgil? Mtu mwenye akili timamu, how on earth can anybody persuade this country that the priority is to go and create more powers for the president and create more positions, deputy prime minister, prime minister, assistant prime minister, for leaders, while millions of our young people are languishing? They have no jobs, they are in drugs, many of them are in depression. That is foolishness of the highest order. Ama namna gani, my friends? Tunaelewana? Tuko pamoja? Mimi nawaulizeni kwa unyenyekevu, watu wa Nakuru, watu wa Gilgil, hii ujinga lazima tuimalize, na kiburi na madharau ikome. Kenya hii si ya watu wachache, Kenya ni yetu sisi wote. Ama ni aje, ndugu zangu? Tumekubaliana? Jambo la pili, mimi nimesema hivi, ili tuweze kuondoa umaskini kwa kweli, wafanyabiashara 80%, any economist can tell you, wafanyabiashara asilimia 80 wanafanya biashara katika sekta ya micro, small and medium enterprise. Ni kweli ama si kweli? 80% of all business. Huko ndipo nafasi nyingi ya kazi iko, hapo ndipo uchumi inazalishwa. Ni kweli ama si kweli? Na wewe mtu ya Gilgil Usione tukisema micro, small, medium enterprise ukachanganya maneno. Hiyo ni Kiingereza. Hii micro ni mama mboga tu, hii biashara ya mama mboga, na hiyo medium enterprise ni hii watu ya bodaboda na hao wengine. Ile ingine ni Kiingereza mingi. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Mimi nasema hivi, mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu, hawa wafanyabiashara wote wadogo wadogo hawa, kama sio jua ni mvua inawapiga, kama sio mvua ni wale mashylock wanawakimbiza, na kama sio shylock wamekopa kutoka Fuliza, wamewekwa CRB, hawawezi kuendelea mahala popote. Unasema hivi, mwaka ujao, mapenzi ya Mungu, kila mwaka tutacommit 50 billion Kenya shillings katika hazina ya kuinua biashara ya micro, small and medium enterprise, tuweze kuinua biashara ya mama mboga. Itawezekana kwa sacco ya mama mboga tuweke pesa ya serikali. Inawezekana kwa sacco ya mtu wa bodaboda tuweke pesa ya serikali, ndio wapate mahali ya kukopa pesa, wasilipishwe riba, interest ya 10%, sijui 15%, ambayo per day, ambayo hakuna biashara inaweza kufanyika. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja Gilgil? Ndio mimi nimekuja hapa niwaulize watu wa Gilgil, nyinyi mnakubaliana na wale wanasema twende tubadilishe katiba kwanza, ati tuongeze mamlaka ya rais, ati tuongeze vyeo ya viongozi, sijui prime minister, deputy prime minister, assistant prime minister, sijui nini prime minister? Mnakubaliana na hawa? Si hawa watu wangoje kwanza tubadilishe uchumi, ama namna gani? Si tubadilishe uchumi kwanza jameni, ndio tuhakikishe ya kwamba hawa vijana wetu wapate ajira kwanza, na hawa wafanyabiashara wadogo wadogo wapate pesa ya kuinua biashara yao kwanza. Bwana, watu wawache maneno, ama namna gani? Tumekubaliana? Mimi, nyinyi ni Gilgil, mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Ati ni katiba ama uchumi mnataka tubadilishe? Wale wanakubaliana na mimi tubadilishe uchumi, tubadilishe uchumi, tubadilishe uchumi. Wangoje kwanza tubadilishe uchumi. Tuko pamoja? Sasa nyinyi mnasema tukibadilisha uchumi, mnataka tungojee ile inatoka juu ama tuanze hapa chini? Tuanze hapa chini? Mnasema tuanze hapa chini? Tuanze kwanza na hawa vijana ambao hawana kazi wapate ajira kwanza. Tuanze na hawa wafanyabiashara wadogo wadogo, tuwasaidie kwanza wapate biashara, pesa ya biashara. Na tuanze na wakulima, tuwasaidie wazalishe chakula ya kutosha, tuondoe njaa. Mnasema tuanze hapa chini? Hapa hapa kwa bottom. Alafu kila mtu tumpandishe. Yaani bottom up. Mnasema bottom? Ati mnasema ni bottom? Wangapi wanakubaliana mimi bottom up? Bottom. Tumekubaliana? Tumekubaliana watu wa Nakuru? Neguo? Tumekubaliana? Mwisho. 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 Nauliza, Waswahili wanasema umoja ni nguvu. Si tunajua hivyo? Umoja ni nini? Mimi nawauliza kwa unyenyekevu watu wa hapa Gilgil ya kwamba ili tuweze kuondoa madharau na kiburi kwa mambo ya Kenya, itatubidi sisi wote tuungane, kwa sababu umoja ni nguvu. Vile tuliungana kwa Jubilee tukashinda serikali, lakini kwa sababu kuna wakora walikuja wakasambaratisha chama yetu ya Jubilee, tumewaambia ya kwamba kwa sababu mmesambaratisha Jubilee, tumeunganisha chama ya Wakenya ingine wote. Tuko saa hizi na wabunge 155, chama ya UDA, na tumesema Kwa sababu tumeona umuhimu wa Wakenya kufanya kazi kwa pamoja, tumeunganisha chama ya UDA, kwa sababu hawa wengine wanataka kuturudisha katika vyama ya kabila hii na kabila ile na kabila ingine, na tumewaambia haturudi kwa migawanyiko na chuki na ukabila. Sisi tunasonga mbele kuunganisha Wakenya wote. Mimi nimekuja hapa watu wa Gilgil kuwauliza kwa unyenyekevu, nyinyi si tunakubaliana jameni, umoja ni nguvu? Mnakubaliana tuungane ndio tuunde serikali ya mwaka ujao, mahali ambapo kila mtu ataheshimika, mahali tutaanza na kushughulikia hawa watoto wetu, mahali ambapo Wakenya wote watakuungana bila ya kujali rangi, bila ya kujali kabila, bila ya kujali dini, bila ya kujali sehemu mtu ametoka. Mnasema tuungane? Wangapi wanakubaliana na mimi tuungane, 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 tuungane? So mnakubaliana na mimi ya kwamba tuungane hapa kwa chama ya UDA? Hiyo ya Wera ni Wera, hapo kwa Wera ni Wera, hapo kwa Hurubaro, hapo kwa Wera ni Wera. Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! Unajua hawa watu tunashindana na wao wako na kiburi mingi, wanajifanya hawasikii, wanataka kuambiwa na sauti kubwa. Harambee! Sasa wamesikia. Wacha nirudie tena, harambee! Nikisema UDA tunasema Wera ni Wera. UDA! Nikisema UDA tuseme kazi ni kazi. UDA! Tumekubaliana Nakuru? Tumekubaliana? Sasa mi nataka niulize nyinyi, si tuko hapa na sisi ni watu wazima? Sisi ni watu wazima. Sasa mi nauliza nyinyi, si mnajua mimi nashindana na wanaume wengine hapo? Mwingine alikuwa prime minister, mwingine alikuwa vice president, mwingine alikuwa deputy prime minister. Si ndio hawa ndio mimi nashindana na wao? Sasa niwaulize nyinyi watu wa Nakuru, kwa sababu sisi ni watu wazima na tuko na akili. Mimi nauliza nyinyi, kazi ambayo mimi na Uhuru Kenyatta tumepanga hii Nakuru, si tumepanga TTI hapa tumejenga? Si tumejenga zingine tano Nakuru mzima? Si barabara tumejenga kilomita 450, ikiwemo ya hii Langalanga kupanda kwenda Machinery? Si stima ndio hii tumesukuma from 150,000 mpaka 420,000? Mi nauliza nyinyi, kazi ya hawa watu wengine mimi nashindana na wao iko wapi hapa Nakuru? Kuna kazi yote wamepanga hapa Nakuru? Mi nauliza nyinyi, kuna kazi yoyote wamepanga? Kuna barabara walipanga ikafanyika? Sasa kama mtu hajapanga kazi yoyote, wewe umekuwa prime minister, hujapanga kazi yoyote, wewe umekuwa vice president, hujapanga kazi yoyote. Sasa nyinyi watu wa Nakuru, mnafikiria mtu saa ile amefika miaka 80, hajawahi kupanga chochote, akifika 80 years ndio atajua vile ya kupanga? Si ni watu ya kwenda nyumbani? Ama tumekubaliana Nakuru? Tumekubaliana? Mwisho. Sasa mi nataka niwaulize. So unajua hawa wanaume siku hizi wanapangana wakisumbua Uhuru Kenyatta. Ukienda State House siku hizi wao ndio wamekwama huko. Mi nauliza nyinyi watu wa Gilgil, siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye wakati alikuwa anatafuta uongozi wa Kenya, hata pale kulikuwa na kesi ya Hague. Siku hiyo Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye. Mtu ya kitendawili alisimama na yeye? Ule mwingine Watermelon alisimama na yeye? Hawa wengine wa Cerelac walikuweko? Walikuweko? Si mimi ndio nilisimama na Uhuru Kenyatta mpaka akakuwa rais wa Kenya? Ama ni namna gani? Tuko pamoja? Kwani hawa watu wanafikiri sisi ni wajinga kiasi gani? Na unajua kuna watu wanatukosea heshima. Sasa niulize nyinyi, watu wa Naivasha, watu ya hapa na Gilgil, kweli, let me ask you. Yaani sasa sisi ambao tulipanga 2013 tukashinda serikali, tukajenga mabarabara, Tukaunganisha stima, tukafanya ma TTI, mpaka hata hapa drainage tukatengeneza. Sasa mnatuambia ati sisi watu tukajenga tena 2017, tukapiga tena kura watu milioni 8, tukashinda tena, tukaunda serikali. Sasa mnataka kuniambia kwa sisi watu milioni 8 tuliounda serikali na tukafanya hii kazi yote, ati tumeishiwa na akili, ati hatuna mpango, mpaka wanaenda kutuletea mtu ya kitendawili ati akuje akuwe kiongozi yetu? Ah, bwana, hiyo ni madharau bwana. Hiyo ni madharau makubwa sana hiyo. Hiyo ni matusi. Yaani ati sisi hatuna mpango mpaka bana, bana. Hapana. Hawa watu wanatukosea heshima. Ah, no, no. Yaani ati sisi tuko pamoja. Tumekubaliana. Tumejipanga. Chama ni UDA. Mpango ni bottom up. Na candidate ni hustler. Hebu nione kura ya hustler hapa tukienda mbele. Haya. Niko hapa na viongozi wengine. Niko na huyu mrembo, mnamjua huyu mrembo?
Harambee! Harambee! Wananchi wa Gilgil, mumeamua chama itakuwa gani 2022? Si nione kwa mikono itakuwa UDA. Na president 2022 atakuwa nani? Nisikie tena. Kwa hivyo msiitikie kuchanganywa na vyama vingine, tuingie kwa UDA ili tuweze kutengeneza serikali na tuweze kufanya ile bottom up so that kila mtu katika hii Gilgil aweze kuinuliwa. Harambee! Chama ni form ni hustler. Form ni hustler. Na mpango ni bottom up. Haya, one more time. Chama ni form hustler. Na mpango ni bottom up. Thank you.
Haya, niko na wale wanatafuta viti hapa Gilgil. Haya, mpatie 1 minute. Ndio hiyo. 1 minute, 1 minute, 1 minute, 1 minute. Endelea, endelea bwana.